Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Jose Godfrey Mwanga, natokea Kahama, Shinyanga.
Sawa.
Namshukuru Mungu kwamba kwenye ile semina ya mwezi wa 4 iliyoanza tarehe 7 nilipata kibali cha kufika, na nimekuwa nikisumbuliwa sana na tumbo. Mara nyingi nikienda hospitali wananipima wananiambia na typhoid, na ilikuwa zile namba ndio zilikuwa zinanichanganya, typhoid na ulcers, vidonda vya tumbo. Typhoid ilikuwa ikipima tu unakuta ni 360, ambapo wananiambia tayari ishakuwa chronic kwenye tumbo, na vidonda vya tumbo pia vilikuwa vinanisumbua sana. Kupitia ile semina nashukuru Mungu kwamba nilipata kibali. Kuna wakati mtumishi alisema wenye matatizo wanaoumwa wasonge mbele. Nilikuja na ni mmoja wa watu ambao walifunguliwa upande huu, na ndio upande ambao unanisumbua sana. Upande huu uko unaga shida. Ile nikajikuta nimedondoka.
Wakati nahudumia ukajikuta na kupiga huko.
Nikainuka. Wakati nainuliwa tena akapiga tena, nikarudi tena chini. Nashukuru Mungu kwamba upande huu wa kushoto kwamba nishai kupima nikapiga ultrasound ikaonekana kama vile kuna kidonda kiko ndani.
Na tatizo lilikuwa huko tumboni. Oh.
Baada ya hapo namshukuru Mungu kwamba ile hali ilikuwa ni kama kichomi, sijawahi kuisikia.
Oh, Mungu akakuponya kabisa. Oh.
Namshukuru Mungu sana pia kupitia semina ile ya mwezi wa ilianza tarehe 7 mwezi wa 4. Nilikuwa ni mtu ambaye natamani sana naposoma neno, kuna maandiko ambayo napitia unaona kama vile yanakuongoza kwamba kuna Roho Mtakatifu ndiye kiongozi, anatakiwa kukuongoza.
Amen.
Sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwa kila nikifika kwenye semina za watumishi wa Mungu wanasema wewe ongea tu, utajisikia unaongea kwa lugha mpya. Nilikuwa natamani sana, lakini mwisho wa siku naambulia wenzangu wananena, mimi natoka hivyo hivyo, basi nabakia nimehuzunika tu wakati wote. Lakini kupitia ile semina namshukuru Mungu kwamba ile siku ya kwanza wenzangu walinena, unasikia mtu pembeni yako ananena, nikasema labda bado mimi ngoja nikazane. Nikatoka. Kesho yake tena ile tarehe 8 nikawa nasubiria. Kidogo mtumishi mwishoni akasema, akazungumzia namna yeye alivyopokea Roho Mtakatifu, ikanitia moyo aliposema watu kwamba twende tukajitakase kwa ajili ya siku ya kesho, ambayo siku itakuwa siku ya tatu ya ile semina.
Sawa.
Usiku kila ninapotaka kuja jambo zuri huwa naota kama vile nalala na mwanamke kwenye ndoto, anakuja anasema ni majini mahaba. Yaani kile kitokea tu vile lile jambo yani lazima linaharibika, hata kama nilikuwa nimeenda kwenye interview au kwenye jambo lolote zuri linaharibika.
Linaharibika tayari.
Usiku ule ile hali ikatokea, na inatokeaga tu kwa kipindi ambacho kuna jambo jema linakuja. Nilihuzunika sana, ikabidi nisali tu nijitakase ili asubuhi nije. Nilipokuja ile siku nilisikia furaha sana baada ya kujaza Roho Mtakatifu. Nilijikuta nanena mpaka watumishi wananiambia muda umeisha, yani watu washatawanyika, mimi nimo tu.
Mpaka basi. Kwa hiyo Mungu akakusaidia.
Mungu akanisaidia. Namshukuru Mungu pia kutokea pale nimekuwa nikiomba masaa mengi sana pasipo kujijua, na ninakuwa na nguvu hata nisipokula. Nikarudi Shinyanga Kahama. Niliporudi nyumbani nikajikuta wenzangu wakiwa wamelala usiku, kwa sababu ni nyumba ambayo tumepanga tuko wengi wengi na wengi wameokoka. Najikuta naomba masaa mengi, ndipo Mungu ametenda jambo la ajabu sana, sikutarajia.
Ndio.
Nikiwa katikati ya kuomba, Yesu akanitokea, akawa anazungumza na mimi. Nakumbuka ile siku ya Ijumaa sikulala, Ijumaa tarehe 30 sikulala mpaka saa 10 nikiwa nanena, ndipo Yesu akanitokea. Nilisikia amani, sikia furaha ya ajabu. Akaniambia, Jose mwanangu, nimekuja. Mimi ni Yesu. Nataka unitumikie kwenye madhabahu ya mtumishi wangu Sumbe. Nampenda sana maana ananisikiliza mimi. Pale pale wakatokea muujiza. Mke wangu hajawahi kujazwa Roho Mtakatifu, ila Ghafla akaanza kunena kwa lugha. Yesu ananiambia, msikilize mke wako ananena kwa lugha kwa mara ya kwanza, ndio utajua mimi ni Mungu.
Huo ni udhihirisho wa Mungu. Pale mtu anapojazwa na Roho Mtakatifu na kumtegemea Roho Mtakatifu, unatokea udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Na siku ya leo ni ya tofauti sana kuliko
Today is a very, very different day.
siku ya leo ni ya tofauti sana. Maana Roho Mtakatifu ameingilia kati.
Because the Holy Spirit is intervened right now.
Roho Mtakatifu ameingilia kati.
The Holy Spirit is intervened right now.
Uo na mateso, uo na uvimbe, uo na laana, uo na vifungo, uo na mauti, Yesu ameingilia kati.
If you are bound, if you're cursed, if you're sick, if you're suffering, the Holy Spirit is intervened right now.
Yes.
Ndio.
This is Jesus himself.
Huyu ndiye Yesu wa kipekee.
Mungu ameshuka katikati yetu.
God has ascended himself in the middle of us.
Kama hujui Mungu yupo, inua macho yako uone.
If you don't know if God is here, raise up your If it's for pastors, every chain,
Iwe kwa watumishi, iwe kwa wachungaji, kila kifungo shika hao wanaondoka.
hold the ones that are running away.
Kila kilio, kila misiba inaondolewa. Kila aliyefanywa zindiko, kila aliyepelekwa kuzimu, kila aliyeuawa mambi yake unafunguliwa.
Everybody that have been taken to hell and bound, today is a day that God is free.
Kila aliyefungiwa huduma yake,
Everybody that is calling have been,
kila aliyefungiwa uzao wake,
everybody that have been bound his stomach.
receive now, receive now, receive now.
Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa.
Every bondage,
Kila kifungo.
every bondage now broken.
Kila kifungo. Na sasa inavunjika.
Kinavunjika kwa jina la Yesu.
It's breaking apart in Jesus' name.
Kila walioibiwa nafsi zao,
Everybody that is so been stolen.
kila waliodharauliwa, kila waliotupwa
Everybody that have been everybody that have been thrown away.
wanarudishwa.
God is sending them back.
Waliokamatwa misukule wanarudishwa.
The ones that are captured by evil spirits.
Waliokamatwa misukule wanarudishwa.
The ones that are in captive, God is sending them back.
Kuzimu, achilia watu hawa.
Hell, release these people.
Jesus.
Yes.
Kila kifungo, kila kifungo, kifungo cha laana, kifungo cha madhabahu ya kuzimu,
Every chain, every bondage, bondage of curses, the chains of the altar of the hell,
madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya mauti.
the altar of the witchcraft, the altar of the witch doctors, the altars of death.
Every bondage, every bondage is scattered
Kila kifungo, kila kifungo inavunjika kwa jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Kuna watu walioibiwa mali zao
There's some people that things have been stolen from them.
wakafanywa kuwa maskini.
As they were made to be poor.
Kuna watu wamenenewa maskini
The people that are to be poor.
na vifungo hivyo wakapelekwa kuzimu.
And those chains when they were taken to hell.
Mungu anawasearch.
God is searching for them.
Mungu anawasearch.
God is searching for them.
Wengine wameharibiwa fahamu zao.
Others, the mindset have been destroyed.
Wengine waliharibiwa mimba zao.
Others, their pregnancies were destroyed.
Wengine wameharibiwa huduma zao.
Others, their calling that were destroyed.
Leo narudishiwa.
Today, everything is coming back to you.
Leo nakombolewa.
Today, you'll be free.
In the mighty name of Jesus.
Kula Yesu.
Wewe mwenye mateso ya tumbo, mwenye mateso ya ulemavu, mwite Yesu. Sema tu Yesu, Yesu, niko hapa, Yesu, Yesu.
To
Alafu chukua hatua, anakuinua hapo ulipo.
you That you're disabled and you have suffering in your stomach, just say, Jesus, Jesus, I am here, help me, and take a step to begin walking.
Jesus.
Yes.
Kila kifungo,
Every chain,
kila laana waliotamkiwa, kila uharibifu unafunguliwa.
every curse that have been spoken over you, every destruction will be free from.
Bwana ananiambia, waambie watoto wangu waniamini, maana niko katikati yao.
God is telling the man of God, tell my children to believe me because I am among them.
Waambie mimi ndio anayefungua wanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kufungua ila mimi Mungu nafungua wanadamu.
Tell my children that is I can deliver people. There is no human being that can help them except me.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Kila ufalme wa adui unavunjika.
Every kingdom of the enemy is breaking apart.
Ufalme wa adui unavunjika.
The kingdom of the enemy is breaking apart.
Yale yasiyowezekana leo yanawezekana.
The impossible things today are possible.
Yesu anawagusa kila mmoja.
Jesus is touching each and every one.
Ambao hawajawahi kunena kwa lugha, utanena kwa lugha.
The ones that have never speak in tongues today, you're going to speak in tongues.
Waliokataliwa Mungu anaachilia kibali.
The ones that were rejected, God is giving them favor.
Waliologwa wanafunguliwa, hiyo sumu zinaondoka.
The ones